Jamii ni somo linalochunguza
Terms
uhusiano wa lugha na jamii.
When you the wording, make sure you are able to identify them, because unless terms cannot be added, they cannot be
Kwa hivyo muhimu sana ukiulizwa kuhusu isimu jamii ujue kuwa ni uhusiano wa lugha na jamii.
And then you have
Na hapa tutajikita katika lugha ya Kiswahili.
able to do that.
Kwa nini isimu jamii inafunzwa katika shule za sekondari?
They do not resemble each other. Number 6,
Kwa nini inafunzwa shule za sekondari, au kwa nini wewe kama mwanafunzi unafunzwa isimu jamii?
an expression in mathematics.
Kwanza ni kwa sababu isimu jamii huwafunza
Meaning
watu sheria za lugha
an expression of anger, an expression of sadness, an expression of sorrow, isn't it?
ili waweze
You look at your face, there's an
kuitumia ipasavyo.
why are you so excited today? Reason, your body is giving you some but in mathematics, an expression is a set of terms which are combined,
Kwa hivyo hapa tunasema nini? Tunasema kuwa isimu jamii huwafunza watu sheria za lugha ili waweze kuitumia ipasavyo kutegemea mila na desturi za jamii. Kwa hivyo unafunzwa zile sheria za lugha kutegemea zile mila za jamii yako. Pili, isimu jamii humsaidia mzungumzaji
My admire that and my recommendation that I invite speak a word that you don't understand, after saying, ask me what do you mean by this word.
kuitumia lugha ya Kiswahili
Understand our language and then we are able to communicate. So we are saying you're not doing well in a number of subjects because
kwa ufasaha.
and visual expression. I'm using it because maybe many people have been using it for years, but you find it okay.
Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema isimu jamii inamsaidia mzungumzaji au yule mwandishi kutumia lugha ya Kiswahili kwa usahihi.
So when we are teaching and you don't understand any word,
Pia isimu jamii
you must
inamsaidia mtumiaji wa lugha
that is our language, and that is how we become better at So in simplifying, let's mark that in simplifying
kutumia mitindo
we can say A,
tofauti ya Kiswahili
simplifying algebraic expressions. A,
kutegemea mahitaji.
select 5
Kwa hivyo tunasema kuwa inamsaidia yule ambaye anatumia lugha kuweza kutumia mitindo tofauti ya Kiswahili. Nne, pia isimu jamii inafunza maadili.
Inafunza maadili ya jamii
And B,
kuhusu
the law of
matumizi ya lugha.
That mathematics about look for the like terms. I mean, look for the like terms and simplify those
Kwa hivyo tunasema inafunza maadili ya jamii kuhusu matumizi ya lugha baina ya wanajamii.
together. They
Pia isimu jamii inadhihirisha sifa au utamaduni wa jamii.
BODMAS. Example,
Yaani unaweza kudhihirika, kuhisika, kule kuhisi kutokana
I have a term like so simplify A 2a minus 8a plus 5a plus 9a minus 3a, and B plus 4n plus 8n minus n
hudhihirisha sifa au utamaduni wa jamii.
n 2n minus 5 minus n plus 9.
Kwa hivyo unaweza kuona ule utamaduni wa jamii. Na sita,
How
humsaidia msemaji kutambua makosa mbalimbali yanayojitokeza wakati wa kuzungumza au kuandika.
Okay. In an expression we don't have an equal sign. It's a mathematical expression. Expression can bear any variable. In the second one, we have unlike terms. They are both in n and they are both terms in n. All terms in n are raised to power 1. All terms in n are raised to power 1. And then we have a constant term. If you don't have a letter, that term is called a constant term. You have the constant terms 5 and 9. Okay. So how do you go ahead and change it? So for A, you have 2n minus 3a plus 5a plus 9a minus 3a. So we are saying you have to use BODMAS. You have to use BODMAS. So you group the terms such that you have both your adding and then both your subtracting. That is how you go on thinking. You have plus 2a, and then you have plus 5a and plus 9a. Okay. Then you come to minus 9a minus 3. I want to tell you both are plus. What do you get?
Lugha ina umuhimu upi katika jamii? Tulisoma kuhusu lugha, umuhimu wa lugha. Kwa hivyo swali ni lugha ina umuhimu upi katika jamii?
5a plus 3, I mean 2a plus 5a plus 9a. What do you get?
Kwanza, lugha ni chombo cha mawasiliano.
And 15a. And then this one, what do you get? Minus.
Kwa hivyo unaweza kuwasiliana na mwenzako
How do we get
kwa kutumia lugha. Kwa hivyo ndio faida ya kwanza ya lugha. Pili, ni kitambulisho
2a plus 5a plus 9a, then minus
cha mtu na utamaduni wake.
8n plus 3a? We said whenever you introduce a bracket and you add a negative, what you put in bracket you must take the sign of the other.
Yaani unaweza kutambua utamaduni wa mtu au mtu kwa kutumia lugha. Pia huunganisha wanajamii.
Here, negative 1, it's a 1 negative negative. Okay. Then you have positive times a negative equals positive. Okay. Positive times a negative.
Ndio pale utapata kuwa tunasema huleta umoja wa jamii, watu wanakuja pamoja kuzungumza. Pia kutoa elimu,
Group of
kutoa elimu ndio pale tunasema huelimisha, yaani hutumiwa kuelimisha.
that you have
Inakuelimisha labda kuhusu udugu,
giving us 5.
inakuelimisha kuhusu utunzaji wa mazingira, mambo kama yale. Pia lugha ni chombo cha burudani.
And then you have minus 3n plus 2n minus 5 minus n plus 0. What do we expected to do? We have
Ni chombo cha burudani kama vile wakati inatumika katika nyimbo, shairi, michezo ya kuigiza, ndio unasema huburudisha, ni chombo cha burudani.
then you have
Pia ni chombo cha utawala.
bracket 8n minus 3n 2n minus
Serikali inaitumia kupasha sera zake.
the next one would be here
Na pia lugha inatumiwa kuendeleza biashara na kuendeleza dini.
9